Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia ukurasa wake wa Instagram kimetoa taarifa kuwa polisi wamewazuia wanachama wa chama hicho kuingia katika ukumbi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wao Tundu Lissu, ambapo mahakama hiyo hii leo Septemba 15 mwaka 2025 inatarajiwa kutoa uamuzi juu ya mapingamizi yaliyowekwa na Tundu Lissu pamoja na Jamhuri. Katika video mjongeo inayotembea mtandaoni, Chadema imedai kuwa wanachama wake wamezuiwa kuingia mahakamani hapo na polisi licha ya wanachama wake kuwahi asubuhi na mapema kwa ajili ya kesi hiyo. Wanachama hao wameonekana katika video hiyo wakiwa wanapaza sauti za kuonesha kuchoshwa na tabia za uonevu zinazofanywa na maaskari hao.
Tuweni, tumechoka, tuweni, tumechoka. Tuko tayari kukaa chini kama kuna nini basi. Hatujafanya fujo, hatuna kitu chochote. Kitu chochote hatuna sindano, hatuna kiberiti, wanatuogopa. Mapolisi wamejaa ndani sasa hivi. Tumeambiwa watu 15, kwa nini hawajaingia? Kwa nini hawajaingia? Hatuondoki hapa.
Sisi tumekuja mahakamani, mmetukalisha hapa kwa sababu gani?
Hatuna mitutu, hatuna fimbo, tunaondoka tunakwenda tuna amani.
Wao watuambie aliyeingia ni nani? Sio kwambia tuondoke wakati watu ndio kwanza wanataka kuingia.
Wanasema Chadema imekufa, Chadema haijafa. Chadema tuko live, kwa nini tukataza? Tuna mapenzi na chama. Hatuna risasi, hatuna nini.
Wakati huo pia Chadema imesema kuwa mwenyekiti wa Bavicha Taifa na wakili wa Tundu Lissu Advocate Mahinyila na watu wengine zaidi ya 8 asubuhi hii wamekamatwa na jeshi la polisi nje ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam. Ikumbukwe katika hoja zake Tundu Lissu ameomba kesi hiyo ifutwe akidai kuwa mwenendo wake tangu ulipoanza katika mahakama ya Kisutu ulikuwa na mapungufu makubwa ya kisheria na kiutaratibu. Septemba 11 mwaka 2025, Tundu Lissu aliwasilisha hoja zake za mwisho katika Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, ikiwemo hoja yake ya kufutwa kwa kesi hiyo. Uamuzi wa shauri hilo unatolewa hii leo Septemba 15 mwaka 2025 na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru pamoja na Jaji James na Jaji Ferdinand Kiwonde, na hukumu hiyo itabainisha iwapo Lissu ataendelea kubaki mahabusu au ataachiliwa huru. Kwa upande mwingine, Jamhuri ilipinga hoja hizo kwa msimamo kuwa makosa aliyoyataja siku ya Septemba 11 ni ya kawaida na ya kibinadamu na hayatoshi kufutwa kwa kesi nzima. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, kasoro hizo zinaweza kurekebishwa na shauri hilo likaendelea kama kawaida.